بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
والمرسلات عرفا،
Na hapa kwa zinazotumwa kwa upole,
فالعاصفات عصفا،
na zinazovuma kwa kasi,
والناشرات نشرا،
na zikaeneza maeneo yote,
فالفارقات فرقا،
na zinazofarikisha zikatawanya,
فالملقيات ذكرا،
na zinazopeleka mawaidha
عذرا أو نذرا،
kwa kuudhuru au kuonya.
إنما توعدون لواقع.
Hakika mnayoahidiwa bila shaka yatakuwa.
فإذا النجوم طمست،
Wakati nyota zitakapofutwa,
وإذا السماء فرجت،
na mbingu zitakapopasuliwa,
وإذا الجبال نسفت،
na milima itakapopeperushwa,
وإذا الرسل أقتت،
na mitume watakapowekewa wakati wao.
لأي يوم أجلت؟
Kwa siku gani hiyo wamewekewa muda huo?
ليوم الفصل.
Kwa siku ya kupambanua.
وما أدراك ما يوم الفصل.
Na nini kitakachokujulisha siku ya kupambanua ni nini?
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao, siku hiyo hao wanaokanusha.
ألم نهلك الأولين،
Kwani hatukuwaangamiza waliotangulia,
ثم نتبعهم الآخرين.
kisha tukawafuatilizia waliofuatia?
كذلك نفعل بالمجرمين.
Ndiyo kama hivi tuwatendavyo wakosefu.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao wanaokanusha.
ألم نخلقكم من ماء مهين،
Kwani hatukukuumbeni kwa maji ya kudharauliwa,
فجعلناه في قرار مكين،
kisha tukayaweka mahali pa utulivu madhubuti
إلى قدر معلوم.
mpaka muda maalum?
فقدرنا فنعم القادرون.
Tukakadiria na sisi ni wabora kukadiria.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao wanaokanusha.
ألم نجعل الأرض كفاتا،
Kwani hatukuifanya ardhi yenye kukusanya
أحياء وأمواتا،
walio hai na maiti,
وجعلنا فيها رواسي شامخات، وأسقيناكم ماء فراتا.
na ndani yake tukaweka milima mirefu yenye kudhibiti, na tunakunywesheni maji matamu?
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao wanaokanusha.
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون.
Nendeni kwenye adhabu mliokuwa mkikanusha.
انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب،
Nendeni kwenye kivuli chenye mapande matatu.
لا ظليل ولا يغني من اللهب.
Hakikingi moto wala hakiwaepushi na mwako.
إنها ترمي بشرر كالقصر،
Hakika moto huo unatoa macheche kama majumba,
كأنه جمالة صفر.
kama kwamba ni ngamia wa rangi ya manjano.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao wanaokanusha.
هذا يوم لا ينطقون،
Hii ni siku ambayo hawatatamka kitu,
ولا يؤذن لهم فيعتذرون.
wala hawataruhusiwa kutoa udhuru.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao waliokanusha.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Hii ndiyo siku ya kupambanua, tumekukusanyeni nyinyi na waliotangulia.
فإن كان لكم كيد فكيدون.
Ikiwa mnayo hila, nifanyieni hila mimi.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao waliokanusha.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Suratul Mursalat imeteremka Makka. Lililo muhimu kabisa katika yaliyokusanywa na sura hii tukufu ni maneno yaliyohusu kufufuliwa na kiyama na dalili za kuthibitisha kuwa kitatokea na kutishwa kwa walioyakataa hayo na kurudishwa kutishwa huko kwa ole wao mara 10 na kuwatisha kwa unyonge na adhabu itayowapata na kubashiriwa wacha Mungu kwa starehe na neema watazozikuta na mwisho wake masaibu watayopata makafiri wasioiamini Qur'an. Na hapa kwa aya zilizotumwa kwa ulimi wa Jibrili kumpelekea Muhammadi kwa upole wa kawaida na kheri. Na kwa aya zenye kuzitwa kwa nguvu dini nyingine zote za uongo zikizipeperusha mbali. Na kwa aya zenye kueneza hikma na uongofu katika nyoyo za walimwengu kwa uenezi mkubwa mno, na zenye kufarikisha baina ya kweli na uongo kwa mfarakano ulio wazi kabisa, na zenye kuwapa watu mawaidha ya kuwanufaisha ili iwe ni udhuru kwao na onyo wasiwe na hoja. Hakika haya mlioahidiwa ya kuja kiyama kwa yakini yatatimia tu bila shaka yoyote. Basi nyota zitapoondolewa kabisa, na mbingu zitakapopasuka, na milima ikavurugwa na ikapeperushiwa mbali na upepo, na mitume wakawekewa wakati maalum wahudhurie kwa ajili ya kuwatolea ushahidi kaumu zao. Kwa ajili ya siku gani yametayarishwa mambo haya makubwa makubwa? Kwa ajili ya siku watakapopambanuliwa baina viumbe. Na nini cha kukujuvya, ina nini hiyo siku ya kupambanua? Ni maangamio ya milele siku hiyo kwa hao wanaokadhibisha waliowaahidi mitume. Kwani hatukuangamiza mataifa ya zamani yaliyokadhibisha, na kisha tukawafuatilizia hao wenginewe, tukawateketeza hali kadhalika kwa madhambi waliyofanya na walivyomkataa Mwenyezi Mungu. Siku hiyo ni siku ya kuteketezwa waliokadhibisha kama tulivyoahidi. Kwani hatukukuumbeni kutokana na maji yaliyodhalili, nayo ni manii, na tukayaweka maji haya katika pahala patulivu mpaka kutimilia kuumbwa kwake na kutengenezwa kwake kwa muda na ujua Mwenyezi Mungu. Nasi tukaweka vipimo katika kuumbwa kwake na kutengenezwa kwake na kutoka kwake. Basi wabora wa kupima na kukadiria ni sisi. Ole wao hao wanaokadhibisha neema za kuumba na kukadiria. Kwani hatukuifanya ardhi kuwa imekusanya juu ya mgongo wake viumbe vilivyo hai visiyohesabika na vilivyokufa visiyokadirika, na tukaweka milima iliyothibiti mara mirefu, na tukakunywesheni maji matamu. Wataangamia siku hiyo hao wanaokadhibisha neema hizi. Siku ya kupambanua wataambiwa makafiri, nendeni huko motoni mlikokuwa mkikukanusha. Nendeni kwenye joto la moshi wa jahanamu uliogawika kwa ukubwa wake mapande matatu. Hapana cha kujikinga na joto la siku hiyo, wala kivuli hicho hakipunguzi joto la mwako hata kidogo. Moto huo hutupa macheche yenye ukubwa kama majumba, au utaona hayo macheche kama ngamia weusi wenye kuingia rangi ya manjano. Wataangamia siku hiyo wanaokanusha kwamba hizi ndiyo sifa za moto. Haya uliosimuliwa yatatokea katika siku ambayo hawatatamka kitu cha kuwanufaisha, wala hawatakuwa na idhini ya kutamka, wala hawatatoa udhuru, kwani hawana udhuru. Wataangamia siku hiyo wanayokadhibisha siku hii.
Hii ndiyo siku ya kufafanua baina ya mwenye ukweli na mwenye uongo, kwa kuwa kila mmoja atalipwa kwa mujibu anavyostahiki. Enyi mnaomkadhibisha Muhammad, tumekujalieni nyinyi na waliokutangulieni waliokadhibisha mfano wenu. Kama mnavyo hila ya kujikinga na adhabu, basi fanyeni hila hiyo. Basi njooni mwepukane na adhabu yangu. Wataangamia siku hiyo wanaoikadhibisha ahadi ya Mwenyezi Mungu.
إن المتقين في ظلال وعيون.
Hakika wacha Mungu watakuwa katika vivuli na chemchem
وفواكه مما يشتهون.
na matunda wanayoyapenda.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Kuleni na kunyweni kwa furaha kwa yale mliokuwa mkiyatenda.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Hakika ndiyo kama hivyo tunavyowalipa watendao mema.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao wanaokanusha.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون.
Kuleni na mjifurahishe kidogo tu, hakika nyinyi ni wakosefu.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao wanaokanusha.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
Na wakiambiwa inameni, hawainami.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao wanaokanusha.
فبأي حديث بعده يؤمنون؟
Basi maneno gani baada ya haya watayaamini?
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Hakika wacha Mungu wenye kujikinga na adhabu ya Mwenyezi Mungu watakuwa katika kivuli kikubwa na chemchemu zinazomiminika na matunda wanayoyaonea ladha na wanayoyapenda. Wataambiwa kwa kuamkiwa na kukirimiwa, kuleni na mnywe chakula na vinywaji kwa starehe kwa sababu ya vitendo vyema mlivyokuwa mkivitenda duniani. Hakika sisi huwalipa mfano wa malipo haya matukufu watu wema. Wataangamia siku hiyo wanaoikadhibisha pepo. Na makafiri wataambiwa, kuleni na mjistareheshe kwa starehe isiyobaki muda mrefu. Kwani hakika nyinyi ni wakosefu kwa kumshirikisha kwenu Mwenyezi Mungu. Wataangamia siku hiyo wanaoikadhibisha neema. Na wakiambiwa salini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mnyenyekeeni yeye, hawanyenyekei wala hawasali, bali hushikilia kiburi chao. Wataangamia siku wanaokadhibisha amri za Mwenyezi Mungu na makatazo yake. Basi maneno gani hawa watayaamini ikiwa hawaiamini Qurani? Na hali hii ni muujiza uliotoka mbinguni.